Agano la Kale lilikuwa tunategemea manabii 100%. Nchi ilitegemea manabii, kanisa litegemea manabii, wafalme walitegemea manabii. Kwa sababu gani? Moja tu, Roho Mtakatifu alikuwa hajazi kila mtu roho wake. Mungu alimruhusu Roho wake Mtakatifu kwa aina kuu tatu. Wa kwanza waliojazwa ilikuwa ni makuhani. Wa pili ni baadhi ya wafalme. Ndio maana unaona hata Daudi alijazwa Roho Mtakatifu akawa mfalme. Ndio maana alikuwa anatembea na naivera, anaishika alafu namuuliza Mungu, Mungu anajibu. Watatu alikuwa ni nabii. Agano Jipya kila mtu anaingia patakatifu papa takatifu. Kuingia patakatifu patakatifu maana yake nini? Roho Mtakatifu aliye ndani yako unaweza ukamsikiliza akakupambanulia ujumbe, akakupambanulia njia, akakupambanulia ndoto, maana yuko ndani yako. Unaingia patakatifu papatakatifu. Kwa hiyo hatutegemei nabii, unamtegemea Roho Mtakatifu aliye ndani ya roho yako. Kuna huduma tano, mojawapo ni ya unabii. Kwa hiyo akitokea nabii, kazi yake ni kuthibitisha kile ambacho Mungu alisema na wewe ndani ya roho yako. Kwa neno la mashahidi wawili watatu, neno la Mungu nafanyaje? Lakini watu wengi hawajaelewa hiyo. Mpaka leo wako kwenye Agano la Kale wakati tuko Agano Jipya. Kwa nini? Wanawatafuta manabii badala kumtafuta Roho Mtakatifu wa Mungu. Oh, sema amina kama unanielewa. Na ndio maana wanatafuta kuwatabiria na wanawakosesha hao manabii. Maana unapomwendea nitabirie, unakuta kwa sababu umempa ile heshima anavikwa na nguvu nyingine, unakuta anatabiri kitu ambacho sicho, wewe unafikiri ni Mungu, kumbe hapana. Kila jambo lina wakati wake. Saa ya ibada Mungu anakuja si kama anavyopenda nabii, kama anavyopenda Mungu mwenye kuleta unabii. Hivyo umenielewa mtumishi wa Mungu? Tunawakosesha hata hao wenye roho ya unabii, kwa sababu tunawaendea saa yote watabiri. Mungu haamriwi saa yote njoo. Maandalio ya moyo ya mwanadamu. Ukikuta nabii anasimama kwenye nafasi yake, ni kama mchungaji aliyesimama nafasi yake. Kwa nini? Ameomba usiku kucha, anakwenda kusimama mbele ya roho za watu, amepewa neno, amepewa ufunuo, amepewa kupambanua, amepewa kila kitu. Akisimama watu wanamuona Mungu. Na nabii vile hivyo lazima awe amejiweka wakfu kwa ajili ya roho za watu, na Mungu amemwandaa hivyo. Akikutana na watu, roho ya unabii ndio inashuka ndani yake, anakuambia yapasayo. Na mengi yao kwenye Agano la Jipya ni kuthibitisha kile ambacho kiko ndani yako. Sinaomba nikuulize swali ama tuulizane swali, maana sisi ni watumishi. Tuulizane swali. Tuna manabii wengi sana, mpaka na wewe wengine mpaka wamekosea. Hawakutengenezwa kukosea, wamekoseshwa. Nikuulize swali, uko tayari? Nabii akikwambia wewe ni mwizi na wakati sio mwizi, huo ndo nabii sawa au si sawa? Sio sawa.